Unakwenda kufika wakati watu hawataombwa waokoke, hawataombwa waende makanisani. Unakwenda kufika wakati, si kwa sababu wana shida ya chakula, si kwa sababu wana shida ya afya. Watu wanaenda kufika wakati nchi na dunia inakwenda kupata hofu. Sasa hakuna njia nyingine ili wawe salama, watakimbilia kwenye nyumba za Mungu. Na muda ule sio mrefu. Umeelewa? Mimi nitakwambia tu kidogo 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 ambacho kiko kwenye unabii. Sio mimi natoa unabii, kiko kwenye unabii wa maandiko. Ukisoma Ezekieli 38 unakuta pale inaitwa vita vya Gogu wa Magogu. Umesomaga hapo? Vita vya nini? Vya Gogu wa Magogu. Mataifa yatainuka kwenda kupambana na taifa dogo linaloitwa Israeli. Sasa ule ni unabii, hapo sio dini. Wakati Mungu analiandaa kanisa kulinyakua kabla vita vya Hermagedoni. Unajua vita vya Gogu na Magogu kwenye ulimwengu wa damu na nyama itakuwa ni vita vya tatu vya dunia. Vita vya Hermagedoni itakuja baada ya kanisa limenyakuliwa. Alafu Israeli atabaki, watakapomzunguka kummaliza, ndipo Kristo atakapokuja mara ya pili kuja kuwakomboa Wayahudi. Sasa wewe nisikilize. Pamoja na kwamba unaona matetesi ya vita, lakini Mungu ndio anajua siri hiyo, lakini imeshaandikwa. Itakuja miaka, itaendelea kuchochewa, itaendelea, itaendelea, itaendelea. Mwisho mataifa makubwa kama yatapigana vita, wewe taifa dogo mtakuwa wapi? Hata kama mmelipa chakula, hata kama mna hela, mtafanyaje? Na unajua kila taifa lina wanachama wake. Ni sawa si sawa? Madola makubwa haya mimi siwezi kuyataja, yana watu wake Afrika. Hayo wanayo wanaopigana, ambao nayo madola makubwa yanapigana, naye yana watu wake Afrika. Ni sawa sawa? Chukua Urusi naye ina watu wake. Amerika naye bara la Afrika ina watu wake. Si ni sawa? Sasa saa hiyo vita vinapigwa, ni maandalizi ya kunyakuliwa kwa kanisa. Haijalishi ni miaka mingapi, anayejua siri hiyo ni nani? Ni Mungu. Sasa itafika wakati silaha zinazotumika sio hivi vibastola vinavyoweza kulinda mtu. Hata umeona kwenye vyombo vya kama TV na nini, silaha zinazotumika. Mtu anakupiga, nilikuwa naangalia mtu anapiga, anarusha kombora kutoka sijui Iran mpaka Tel Aviv. Wanasema kilomita karibu kilomita 2000 kutoka, alafu linaruka lenyewe linakwenda linaenda kutua. Sasa wewe huyo utamsubiri kuja aje uje mlenge na mshale. Wengine nimesikia simu hizi ambazo kama vijana wangu walionayo hivi, radio call hivi mnasikiliziana huko ukiwa unajenga korofani kule juu, haya mwingine huko chini mnawasiliana. Alafu ghafla kwa dakika moja mtu mwingine anafyetua huko, nyie mnaungua huko na visimu vyenu. Wewe fikiri hiyo teknolojia ni ya namna gani? Sio ile ya kuviziana huku na marungu sisi wa Maasai. Wangapi wanaelewa kitu tunasema? Hiyo ni vita, teknolojia ya hali ya juu sana. Hahitaji mtu kuvamia mpaka wako aje akutafute kwenye nyumba yako. Anakupiga akiwa kwenye maili hizo kilomita 2000. Sasa nikuulize swali. Vita vikiendelea namna hivi ya kuteketeza, wewe hata kama umelima, hata kama una shamba lako huku Afrika vita ijaja, nini itatokea kwenye maisha yako? Ha? Hofu inapatikana, maana hujui sasa mwelekeo ni kitu gani. Utamtafuta Mungu hata kama hutaki. Na unapomtafuta Mungu, mnakwenda wapi? Mnakwenda nyumba za sala. Wengine wengi watakuja vuka Yordani, watakwenda kwenye kanisa zingine, watamtafuta Mungu. Na wakati wanamtafuta Mungu kwa machozi na hawajui kama hao wakubwa wanarushana silaha za namna hii, je, Afrika utakuwa wapi? Je, ikitupwa tu hata ka atomic moja tu, Labda watu hawajajua kuna silaha ambazo haziruhusiwi na Umoja wa Mataifa, ni sawa? Lakini hao ambao hawaruhusiwi waliwahi kutumia. Taifa moja kubwa lilitumia kule kwenye vita vya pili vya dunia, inaitwa Hiroshima. Si ni sawa? Walitumikia atomic bomb, sumu, silaha la sumu. Mpaka leo ardhi ile ina shida. Sasa leo haya mataifa wakigombana, nani atakuja kuambia msitumie hii wakiamua kutumia? Hata wewe ukivuta pumzi huko si unaisha. Sasa hiyo ndio inasababisha, my friend, bila we kujua Mungu analiandaa kanisa kwa unyakua, hofu itakuja. Maana we hujui wewe utakuwaje. Utamtaka Mungu hata kama hutaki. Hakuna mtu atakwambia nenda kanisani, unamtaka Mungu. Utaona watu wanaingia kanisani bila kujali dini yake ni aina gani, mradi tu anamtaka Mungu atokee amsaidie. Sasa wakubwa wakipigana, mimi nauliza, si tunawasikia wanapigana? Wanaanza kupigana kupitia nchi zingine. Wanasema anasaidia huyu naye anasema namsaidia huyu naye anakataa hivi, umekataa. Sasa mwisho si watagongana wenyewe? Sasa wakigongana wenyewe ndio wana silaha zile ngumu. Kama silaha ya atomic bomb ilitumika miaka hiyo, leo teknolojia imeboresha kiasi gani silaha za namna hiyo? Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Na wewe nenda jifunze. Lakini kasoma Ezekiel 38. Unabii huo ndio ambao unaenda kutokea. Vita vya tatu vya dunia vitakuja kwenye hiyo Gogu wa Magogu. Sasa wakubwa mimi nauliza swali. Wakubwa wakipigana ambao wana silaha hizo mbaya, nani mwingine mdogo atakuja kumwambia usitumie hiyo silaha mbaya? Umenielewa? Nani atakuja kuwazuia? Na wakianza kuzitumia, sisi huku nyasi wenye SMG unangojea mkononi? Haya. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Tunampenda Yesu, lakini isome Biblia. Angalia na dunia inavyokwenda. Usiaje kufanya maendeleo, maana anayetulinda ni Mungu. Na tunamsikiliza Mungu. Kama kuna watu wanafanyaga mchezo nyakati zote, usifanye mchezo nyakati hizo unazoanza maisha kwenda huko juu. Kama watu wengine wanafanya mchezo, achana na wanadamu. Hao ni wanadamu bwana, hao achana nao. Wewe simama na Mungu. Na vita visikie kwa watu wengine. Ni rahisi sana kusikia kwenye redio. Kama vile ni rahisi mtu kushuhudia. Anaposhuhudia, Bwana asifiwe, unajua alikuwa naumwa na kitu fulani, nilikuwa na uvimbe, jamani Mungu amenisaidia, na uvimbe ulikuwa sentimita kadhaa, lakini Mungu ameniponya. Wewe sikia tu. Lakini ingekuwa ni wewe saa hiyo anataabika, hajui kama ataponywa, ndipo utaelewa mateso na maumivu. Kwa hiyo vita visikie kwa watu wengine. Waswahili wasema vita haina nini? Mbaya, haijui huyu ni mdogo wako, mkubwa wako, ndugu yako. Vita vilipiganagwa hapo Rwanda, Burundi hapo na Rwanda. Rwanda mpaka watu wakaacha kula samaki mwaka 99. Si mnakumbuka? Victoria watu wakaacha kula samaki, wanakuta mizoga ya watu. Sasa huyo padri gani alikuwa anaendaga kuwazika? Si tunakumbushana? Maana watu wengine wanakaa kwenye dini ili aje azikwe. Sasa nikuulize swali. Watu tuliacha kula samaki kwa sababu mizoga inaelea. Sasa wale ambao wametotea na wengine mpaka wanazikwa kaburi moja, hakuna namna, mtu ameoza, huwezi kumkusanya. Kwa hiyo vyombo vya chuma hivi ndio vina mabulldozer yanachukua, yanasukuma sukuma kaburi la pamoja, unazikwa. Thamani yako iko wapi? Ni wanadamu wanajisahau. Nchi ni nzuri ikiwa imetulia. Mimi nakwambia, unapishana, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi. Njoo itokee vita kama utaenda hivi. Ndio maana ni muhimu kuombea taifa, kuombea mataifa na kumtaka Mungu atawale. Wewe angalia Sudani, watu wanapigana, watoto hakuna kwenda shule. Hata hizi mataifa sasa wanaopigana sijui huko, kuna watoto wanaenda shule?
Utaenda shule utapita wapi? Sasa kama imepigana vita miaka 5, miaka 10 ijayo, wale watoto kizazi kile hakina elimu. Kina elimu tu ya vita. Mimi na wewe tukipata nafasi, mambo hayo yatufundishe sisi kumtafuta Mungu. Na kila nafasi unaipata, kama ni kusoma, soma kama huna akili nzuri, lakini ikiwa ni nzuri. Kama ni kufanya biashara, fanya biashara kwa nguvu zako zote.